Yes, karibu tena kwenye chaneli yangu ya Norbypol TV. Kwa majina naitwa Norbert Felician na leo nimekuletea mada moja muhimu sana ambayo ningependa ufahamu kwamba kuna application mbili muhimu ambazo unatakiwa uwe nazo kama una YouTube channel au kwa mtu ambaye anatarajia kufungua YouTube channel. Na kama ni mara yako ya kwanza, basi gusa button ya subscribe hapo chini na alama ya kengele inayojitokeza ili kupata notification kila ninapoweka video mpya. Bila kupoteza wakati, tuanze mada yetu. Kuna application mbili ambazo unatakiwa uwe nazo kama una YouTube channel au unatarajia kufungua YouTube channel. Na application ya kwanza inaitwa YT Studio au YouTube Studio. Hii nilizungumzia katika mada iliyopita ambayo nilizungumzia masuala ya kulipwa na YouTube. Kama ulikuwa umefuatilia ile mada, basi utakumbuka kwamba niligusia kidogo, ila sijaizungumzia sana. Inaitwa YouTube Studio. Hii YT Studio ipo Play Store, unaweza ukaipakua na ikawa kwenye PC yako au kwenye simu Android. Hii ina umuhimu mkubwa sana kama una YouTube channel kwa sababu inakuonyesha vitu vingi sana. Ukifungua hii YT Studio inakuonyesha watching hours in minutes, inakuonyesha subscribers, inakuonyesha viewers. Vile vile chini inakuwa na list ya video zako zote ambazo umeupload YouTube, na inakuonyesha kwenye kila video, inakuonyesha like, comment, dislike, views kwenye kila video. So ni muhimu sana kuona kwa sababu kwanza itakupa mwongozo unaendeleaje na YouTube channel yako, kwa sababu unaamini kila mtu ana target ya mwisho wa siku alipo na YouTube. Sasa kuwa nayo hii itakuwa inakupa faida kubwa kuona kwamba na subscriber ngapi, sawa, vile vile na watching hours ngapi, kwa sababu hii inakuonyesha, sawa. Vile vile mbali na hapo, hii YouTube Studio inakuwa na sehemu ambayo inakuonyesha audience. Ninapozungumzia audience nazungumzia wale watazamaji ambao wanaangalia video zako. Wanakuonyesha kwamba je, hawa watazamaji wanatokea katika nchi gani? Are they from Tanzania, Uganda, Kenya or other country? Wanakuonyesha pale kwamba wanatokea katika nchi gani na uwe katika percentage, katika asilimia, yani kwamba Tanzania labda asilimia 58 wanaangalia video zako, Uganda asilimia kadhaa, kwa wana hapa rate ya percentage hiyo. Vile vile kuna sehemu wanakuonyesha age, kwamba wanaoangalia video zako wana age ya miaka mingapi, yani umri wa miaka mingapi, 18 mpaka 35, 35 mpaka 60, whatever the case wanavyoangalia video zako. Vile vile wanakuonyesha watu ambao wana view channel yako na kusubscribe au wasubscribe, wanakuonyesha. Kuna mtu mwingine anataka view lakini asisubscribe. Kwa hii YouTube Studio vile vile inakuonyesha sasa pale kwamba kuna mtu ameview lakini hajasubscribe. Kwa ni muhimu sana, ni muhimu sana. Ni muhimu sana kuwa nayo kwa sababu inakupa vitu vingi. Kuna vitu vingi sana, kuna graphics zinavyopanda na kushuka, graph zile. Kwa lazima uwe nayo, ni application muhimu sana, lazima uwe nayo. Na application nyingine inaitwa TubeBuddy. Vile vile hii pia ipo Play Store, unaweza ukaipakua kwenye simu yako ya Android au kwenye PC. Sasa hii application ina utofauti kidogo na YouTube Studio, japokuwa vitu vingi kidogo vinafanana, lakini ina utofauti. Hii utofauti wake ni kwamba inakuonyesha kwenye video yako ambayo umeiweka YouTube kwamba either kama ina lack au ina mapungufu, haina thumbnail inakuonyesha. Kama haina tags inakuonyesha. Length ya title yako ipoje inakuonyesha kwamba haijakaa sawa. Vile vile kama kuna hujaweka caption inakuonyesha. Inakuonyeshaje sasa? Chini ukifungua hii TubeBuddy kuna sehemu utakliki ya zile kama kiboksi fulani hivi utakliki. Sasa pale ndipo itakuwa inakuonyesha, ukiklik ile inakuonyesha kwamba ukiona alama ya kuuliza ya njano, manake kile kitu hakijakaa sawa kwenye hiyo video yako. Thumbnail manake hujaiweka sawa, inakuonyesha alama ya kuuliza na rangi ya njano. Ila kama thumbnail ukiweka vizuri inakuonyesha tiki na alama ya kijani, manake thumbnail yako umeiweka vizuri.
Au title length ya ile video yako kama iko vizuri, basi inakupa tiki na alama ya kijani. Umeona? Kwa vile vile ni muhimu sana hii, kwa sababu kuna sehemu unaweza ukaklik kama kidunia fulani hivi inakupa notification, sawa, inakupa notification ya mambo ambayo yanaendelea duniani kuhusiana na masuala ya YouTube. For instance, wiki iliyopita walitoa notification ya list ya video, no, list ya channel 50 ambazo zimetazamwa sana worldwide duniani yani. Kwa hiyo inakupa notification mbalimbali kama kuna kitu kinachoendelea YouTube utaona kupitia hii TubeBuddy. Kwa hiyo ni muhimu sana, ni muhimu sana. Kuna tofauti wa vitu kama hivyo hapo kati ya YouTube Studio na TubeBuddy, lakini vitu vingi vinafanana, lakini ni muhimu sana kuwa nazo kwa sababu zitakusaidia sana. Basi kama wewe una shida ya kuitumia YouTube Studio au kuitumia TubeBuddy, comment hapo au ni check. Ukifungua nani yangu channel yangu juu tu pale kuna namba ya simu, unaweza ukanicheck tukawasiliana na mimi nitakusaidia. Karibu sana. Lakini nikukumbushe kama huja subscribe, subscribe na gusa alama ya kengele inayojitokeza ili kupata notification mbalimbali kila ninapoweka video mpya. Asante.